Hello baby. Ni mambo? I say, yani nimekumisi sana. Na hapa nimepanga nije nikuone sasa hivi. Ah, swala la huyu mwanamke wangu ndo ashaka bwana. Najua jinsi ya kumpanga. Eh. Na uko wapi sasa hivi? Ah, uko hapo Segerea eh? Ah, basi sawa. Na sasa hivi chapu unachukua Bolt nafika hapo. Ah, basi sawa. Mwanangu huyo. Wow. Ah, mwa. Ah, see. Vipi, mbona umenuna sana mwana? Umekunywa chai?
Ndio.
Chai. Ehe, unataka nini?
Pipi.
Pipi. Sasa mimi nitakuongezea na chama sawa? Na najua umenisikia kwa wakati naongea na simu. Sasa sikiliza. Usiende kumwambia mama yako sawa kama naenda kwa mchepuko. Umenielewa? Ehe, usimwambie kama naenda kwa mchepuko na kunulia sasa. Chukua yeye mwanangu. Usimwambie sasa, sawa mwanangu? Ah, nakupenda eh? Basi sawa jamii niende.
Leo naona mapema umewahi kujiandaa.
Oh, mke wangu vipi?
Poa, nilikuwa huko kuna kazi namalizia malizia.
Ya, nimepokea simu ya dharura hapa mke wangu, ndo nataka niende hapa ofisini, ndo nikawa na mwanangu hapa naongea naye mawili matatu. Kamependeza leo sana.
Basi sawa, na yeye ngoja nikamwandae hapa.
Hapana mama, baba naenda kwa mchepuko. Oh.
Huyo Viola anaenda kwa mchepuko nani? Huyo mtoto anaonekana leo hajalala vizuri huyu.
Baba naenda wapi?
Kwa mchepuko.
Umesikia naongea naye wapi?
Simu.
Angesema umeongea naye kwenye huko nje ningesema sawa, lakini kwenye simu.
Kwa hiyo mke wangu, unamwamini mtoto kuliko mimi?
Lazima
Nimesema hivi ninaenda emergency imetokea ofisi kazini. Sijui umenielewa?
kazini, si ndo maana yake?
Ndio.
Kuna nini hadi siku zote mi shift yako najua ni saa 1 usiku. Leo hii inawezaje hiyo dharura ikajiingiza saa hii?
Pengine imetokea, so mimi ni boss, nimepigiwa simu. Lazima niende.
Basi naomba hiyo simu yako niangalie huyo bosi nini kasema. Naomba niangalie mwenyewe na niongee naye mwenyewe.
Mke wangu, hebu tulia kwanza, tulia kwanza.
Nimesema naomba simu.
Kuhusu simu yangu na simu yako tuwe na mipaka. Sisi tumeelewana? Hii simu sitaki kuiangalia. Hii ni simu ya kwangu, wewe una simu ya kwako.
Sasa tufanye hivi, si simu yangu ni yangu na ya kwako ni ya kwako. Chukua ya kwangu na mimi nachukua ya kwako.
Mke wangu naomba uniache. Nimekwambia niache. Nenda zangu kwenye kazi. Nimepigiwa simu ya emergency. Lazima niwahi. Tena hapo unanichelewesha. Unamsikiza mtoto wako unaambia tena nenda kwenye afu Aviola. Koli.
Naomba usimseme mwanangu, unasikia?
Mimi nasema naenda, hebu achana.
Kwa hiyo huyo mtu ndo ana umuhimu sana. Na sisi tufanye hivi, babako sikaenda huko na sisi twende tunapoendaga kila siku.
Kwani uongo?
Hey, ndio hivyo.
Uongo.
Hey, ndio hivyo.